KASACO TV, we make it happen.
Mdau na mpenzi wa KASACO TV, karibu kwa mara nyingine tena. Naitwa Raston 4G. Leo ni siku ya mechi ambayo ni ya watani wa jadi, watani wa siku nyingi, Manakali Alliance, na siku nyingi wamekuwa wakicheza karibia misimu mitatu iliyopita, wamekuwa wakikutana kwenye kundi moja. Kwenye kundi hili, kwenye KASACO Cup ya tatu tena wapo kwenye kundi moja, na hapa karibu yangu nimekutana na mmoja kati ya mashabiki lakini viongozi wa timu ya Alliance. Tutakuwa na mawili matatu ya kuzungumza, lakini kabla ya yote inabidi atuambie anaitwa nani. Habari ya kwako ndugu?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Remise Bilingana Bisebo, kama mshauri mkuu wa timu ya Alliance.
Ya, leo tupo uwanjani tena zone ya 14, tunaenda kupambana na timu ya Manakali. Mara ya mwisho mlitoa sare ya bila kufungana. Leo unaionaje Alliance na timu ya Manakali inavyo perform?
Ndiyo kabisa, mechi yetu sisi Alliance na Manakali ni mechi yenye inakuwaga ngumu sana. Ni mechi yenye inakuwaga ngumu, na kitu kabisa kwenye mpira ni kurespect adui. Unampa respect zake. Kwa sababu Manakali kama Manakali ni timu yenye haipatagi ushindi mara kwa mara kwenye Alliance, lakini inakuaga na changamoto kwenye mchezo. Kwa hiyo sisi tunategemea ushindi kama kawaida yetu.
Ligi iliyopita mliweza kupoteza kwenye fainali dhidi ya Abetro Abe. Msimu huu tunaiona wapi Alliance ukiangalia tunavyo tungali kwenye hatua ya makundi, tunafika wapi kama timu?
Sisi kama timu tunajua kama kuna tumakosa makosa twenyewe tulifanyaga kwenye ligi iliyopita. Kuna tumakosa fulani na sasa hivi tayari tumeshasaisha, tunategemea kabisa tutaenda mbali, hata fainali tutafika. Na tegemeo yetu kubwa kabisa ni kuchukua kombe.
Yes. Mnaingia kwa mara ya kwanza kwenye ligi mkiwa hamna mchezaji wenu muhimu kabisa Emmanuel Ibochwa. Pengo lake mna uhakika litazibwa na hawa ambao tumewasajili?
Ndiyo, sio huyo tu Emmanuel Ibochwa. Wachezaji ni wengi ambao hawapo. Kuna Emmanuel Ibochwa hayupo, Kabaso hayupo, Mekalus Mikagoli hayupo, lakini tuna wa vijana wenyewe tumetoa kwenye division ya pili au tumewapandisha na tunaamini tu watafanya vizuri.
Yeah. Tulianza na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya R1 ambayo ligi iliyoanza kule kabla waliwaondoa kwenye timu ya kwenye mikwaju ya penalty, lakini mliweza kufanikiwa mkawafunga bao 1-0. Siri ya mafanikio ilikuwa ni nini?
Naamini siri ya sisi kushinda mchezo ule zilikuwa mbinu tu za kocha. Ukiangalia kwa upande wa wachezaji hatukuwa vizuri sana, lakini kocha katumikisha mbinu za kuonyesha kama yeye anafaa kuendesha hichi kikosi, na ushindi tuliupata wa bao 1-0 dhidi ya R1. Kwa hiyo ushindi ulikuwa mzuri tu na mbinu za kocha zilitusaidia sana.
Yes. Hali ya wachezaji kwa leo ikoje? Kuna majeruhi yoyote? Labda kuna mchezaji ambaye hayuko fiti au wachezaji wote wako salama kuikabili Manakali?
Wachezaji wako sawa, lakini tuseme tu zile pengo za wachezaji ambao hawapo, hicho tu ndo chenye tunaweza tukasema ndo mapungufu ya timu, lakini kwa hawa wachezaji wenyewe tunao, hakuna majeraha, hakuna cha kingine, wote wako sawa. Maandalizi wameandaa vizuri, ushindi tunategemea.
Yes. Kundi lako ni kundi ngumu. Kati ya makundi ngumu magumu ambayo yalikuwepo kwenye ligi hii, kundi ambalo Alliance ipo ni moja kati ya makundi magumu. Ukiangalia kuna wewe, kuna Manakali, kuna R1, lakini pia kuna Onze Rapid. Ni timu ngumu sana ukiangalia wanavyo perform. Na tayari umejihakikishia umepata pointi 3. Vipi, una uhakika wa kuondoka na pointi ngapi kwenye kundi hili?
Kwa kweli kitu cha muhimu ni kushinda kwanza mechi ya leo. Tukishinda mechi ya leo naamini nitachomoka na 9 juu ya 9.
Yes, neno la mwisho kwa mashabiki na wadau wa Alliance.
Ndiyo, chenye nitawaambia mashabiki ni kwamba wajitolee kwa wingi kupigia timu yao mikono. Kwenye tutakuwa uwanjani wa zoni ya 14. Tuko pale kwenye mida ya saa 10. Njooni kwa wingi mashabiki, tupigie timu yetu mikono. Ushindi pamoja na mashabiki unakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo waje kwa wingi na wajitolee kwa wingi mpaka kwenye tutafika hadi final.
Sawa, nilikuwa na mmoja kati ya viongozi wa timu ya Alliance ndugu Remis, na tumekuwa na machache ya kuzungumza. Hatuwezi kuzungumza mengi leo, ni siku ya maandalizi ya mechi na umesikia kile alichokizungumza. Tunashukuru sana kwa muda wako kiongozi, tukikuhitaji wakati mwingine usikose kuja.
Asante sana, nitakuwepo.
Haya. Bana, mimi naitwa Raston, tukutane wakati mwingine. Bye bye.
Kasaco TV, we make it happen.